Mimi nataka niseme Bungoma, asante sana kwa kura zenu. Narudia tena kusema Bungoma, asante sana kwa kura zenu. Na vile niliwahakikishia ya kwamba Kenya tutabadilisha, na nitafanya bidii kuhakikisha ya kwamba Kenya yetu tunaipanga vizuri, ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Hatua yetu ya kwanza tulikubaliana tuwache kuagiza chakula kutoka nje. Njia ya kuondoa njaa, njia ya kupunguza gharama ya maisha ni kuzalisha chakula hapa Kenya. Tuzalishe mahindi, tuzalishe miwa, tuzalishe kahawa, tuzalishe chakula zile zingine zote, mchele, ngano na zile zingine. Ni kweli ama si kweli? Na kazi yangu ya kwanza mwaka uliopita, kwa sababu ya umuhimu wa kuzalisha chakula Kenya, ilikuwa ni kupunguza gharama ya mbolea. Ile mbolea ilikuwa inauzwa 7,000, leo hii inauzwa shilingi 2,500. Nikisimama hapa, tuko na malori hapa nje ambayo imebeba mbolea ya Bungoma. Mwaka uliopita tulileta mbolea hapa 3,500. Mwaka huu tumeleta mbolea 2,500. Na tutakuwa na malori karibu 100 ambayo itabeba mbolea yenye inakuja hapa Bungoma County. Nia yangu ni kuhakikisha kwamba mkulima wa mahindi, na nyinyi nataka niwapongeze, nyinyi ni wakulima muhimu wazalendo, mumetusaidia kuzalisha chakula Kenya. That is why Bungoma is a food surplus county. Mimi nataka niwaambie wakulima wa miwa pia, hiyo kupunguza gharama ya mbolea ni ya mahindi, ya ngano, ya kahawa, ya miwa, all the crops tumepunguza mpaka 2500. So wale viongozi wameniuliza ati ya kwamba tunataka mbolea ipunguzwe. We have done that already. We are going to make sure fertilizer is available to all our farmers of all our crops. Jambo la pili ni kupanga vile hii kilimo itasonga mbele. Mimi niliwaambia watu wa Bungoma, shida ya Nzoia hii, kwa sababu ninaielewa. Mimi nimekuwa waziri wa kilimo, mimi nimekuwa naibu wa rais, mimi mmenipatia saa hizi nafasi ya kuwa rais wa Kenya, si namna hiyo? Hii shida mimi ndio nitamaliza hii ya Nzoia hii, I will finish. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, sawa sawa. Hii ya Nzoia, ya Miwani, ya Chemelil, ya Muhoroni pamoja na ile Sony Sugar, that is my assignment. Mimi nitamaliza hii matatizo. Tumezunguka miaka nyingi, lakini mwisho yake imefika. Tunaelewana? Hii mwisho imefika. Wale wamekuwa wakitembeza siasa hapa, oh, siasa, karata ya siasa duni, pesa kidogo. Hiyo siasa yenu, tafuteni kazi ingine ya kufanyia siasa hii, mimi nitamaliza hii. So anzeni kutafuta siasa ingine ya kupeleka. Sijui kama tunaelewana. That is why niliwaambia I will write off madeni ya hizi kampuni. Serikali tatu imejaribu ku write off, they did not succeed. But I want to confirm to you, mumesikia chairman wa Nzoia anasema wamepata certificate from the treasury kusema deni ya Nzoia is no more. Tunaelewana? Ile deni ya bilioni 50 na kitu, 52, 53 billion ambaye ilikuwa inadaiwa kampuni yenu ya Nzoia, tumeifutilia mbali kama serikali, hamuna deni tena. Kampuni yenu is free. Tumefanya hivyo kwa kampuni ya Miwani, tumefanya hivyo kwa kampuni ya Muhoroni, tumefanya hivyo kwa.
Kwa kampuni ya Sony, tumefanya hivyo kwa kampuni ya Chemelil. Hiyo deni yote ilikuwa bilioni 117. We have written off, na hata ile madeni ilikuwa ya serikali, mambo ya NSSF, mambo ya NHIF, mambo yale mengine, haya madeni yote pay as you earn, hiyo mambo yote tumeifutilia mbali and we have taken it up as the government of Kenya and paid. Tunaelewana? Nilisimama hapa nikawaambia nitafanya hiyo kazi. Hiyo weka tick. Ya pili, niliwaambia vile vile hii kampuni iko na madeni ya wakulima, na tumefanya hesabu ya kampuni hizo zote, kampuni 4 ama kampuni 5, tukapata iko deni ya 1.7 billion. Mimi nimepeleka supplementary when it was finally sorted. Nikapeleka supplementary budget bunge, nikapitisha, pesa imekuja hapa. Niko na hundi hapa ya pesa yenu, pesa ya wakulima wote. Nikiondoka hapa in the next 2 days, hakuna mkulima atakuwa anadai, mkulima wa hapa, kila mkulima atakuwa amelipwa. Tunaelewana? Kwa sababu wakulima ni watu wa muhimu. Bila mkulima hakuna kampuni hii, bila mkulima hakuna wafanyikazi, si ni kweli? So we must sort out the farmers. Mimi nitaenda kampuni ya Sony, nitaenda kufanya hivyo, nitapeleka yao pesa yao Chemelil, Moroni, nitafanya hivyo kwa sababu mimi nimeamua hii shida ya miwa, I must sort it out. Tunaelewana? Hata mlisikia kulikuwa na makelele ingine hapa Mumias. Mimi nilienda nikawaambia wale wakora walikuwa Mumias. Mnajua vile niliwaambia. Si ndio? Niliwaambia maneno pale. Na hiyo maneno ndio mimi nimekuja hapa leo. Mimi nimekuja hapa leo. Si lazima tuambiane ukweli. Mimi nimekuja hapa nikiwa waziri. Si ndio? Kwa sababu ya ufisadi na ukora. Imagine mimi nikiwa waziri, mnakumbuka watu walikuwa hapa ati wanajaribu kuniambia chukua hii magunia sijui ngapi ya sukari. Mimi nikauliza hawa, hii magunia imelipwa na nani? Nikamwambia hii magunia rudishia mimi sijakuja hapa kutafuta magunia ya sukari. Tunaelewana? Mnakumbuka hamkumbuki? Si nilirudisha wale watu wakora walikuwa hapa. Bado wako area, nasikia sasa ndio wamekita mzizi hapa. Nauliza wewe, wacha tujiulize. Mkulima ameleta miwa yake, si ndio? Miwa yake imewekwa kwa mashine. Hawa wafanyikazi wamefanya kazi, mashine imeuzwa. Mwisho mkulima hajalipwa, mfanyikazi hajalipwa, miwa imeuzwa, sukari imeuzwa. Aha, bana. Bana. Ati alafu mnaniambia tuendelee? Ati tuendelee namna hiyo?